Masele, ni muumini wa kanisa la TAG Kigongoni kwa mwangalizi Romanus Njovu wa section ya Bagamoyo Mlandizi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa uzima hadi kufikia siku ya leo, lakini pia mimi pamoja na familia yangu ni wazima, lakini pia tuseme na kanisa zima lote la TAG Kigongoni ni wazima, kwa sababu wote tulikuwa pamoja katika ibada na tumeona utukufu wa Mungu. Ujumbe tu wa leo ambao kwanza kabisa ambalo amefundisha mwangalizi Romanus Njovu linalohusu kwamba kuzaliwa kwa Yesu ndiko kulikosababisha ukombozi. Amelifundisha kwa undani na kwa ufafanuzi mkubwa kwamba huyu Yesu aliyezaliwa ametuletea wokovu, ametufanya tuwe washindi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 unaelezea kwamba tumepewa mtoto mwanamume, naye kwamba ametajwa yeye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Mungu wa milele. Sasa jambo ambalo la msingi ambalo tumejifunza pia ni kwamba huyu Mungu aliyezaliwa akiingia ndani ya mtu anamfanya huyo mtu awe na nguvu kutokana na yale majina ambayo ndiyo aliyopewa. Kwa hiyo tumejifunza hilo somo kwa undani zaidi kwamba tuhakikishe huyu Mwokozi anazaliwa ndani ya mioyo yetu ili atusaidie, kwamba yeye Mungu wa ajabu akiwa ndani ya mioyo yetu atatuwezesha tuweze kufanya mambo ya ajabu. Lakini kama mshauri wa ajabu akiwa ndani ya maisha yetu atatushauri kwa ajabu. Tutaishi na watu vizuri, tutaishi na ndoa zetu vizuri, kwa sababu tayari yupo mshauri wa ajabu. Lakini huyo Mungu mwenye nguvu atatufanya, hizo nguvu zikiwa ndani yetu, huyo Mungu mwenye nguvu akiwa ndani yetu atatufanya na sisi tushinde. Kuwa na nguvu manake ni kushinda. Mtu mwenye nguvu hashindwi na chochote. Kwa hiyo mchungaji ametufundisha kwamba ni lazima tuhakikishe kila mmoja anampata huyu Mungu mwenye nguvu. Lakini tunaposema Mungu wa amani, ndiye anayetupa amani. Huyu anapozaliwa ndani ya mtu, huyo mtu lazima awe na amani. Amani katika kipindi cha miaka ya nyuma, wenzetu kwa taifa la Israeli ilikuwa kama ni salamu. Wakikutana wanasalimiana shalom, shalom, maana yake amani na iwe kwako. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kukumbushana, kuonesha ni kwa nini, ni jinsi gani amani ilivyokuwa ya muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Hivyo kwa sababu aliyezaliwa ni Mungu, Mungu wa amani, maana yake akizaliwa ndani yetu sisi tutakuwa na amani wakati wote. Mtu mwenye amani hawezi kuchukua maamuzi mabaya. Ukisikia mtu amejinyonga, maana yake ni kwa sababu amani ilipotea. Ndio maana mtu anaweza akawa amejinyonga au akachukua hatua yote ya kujidhuru. Lakini ukiwa na amani ndani ya maisha yako hauwezi kuchukua maamuzi mabaya. Kwa hiyo Mungu wa amani azaliwe ndani yetu, azaliwe kwako, azaliwe kwa kila mmoja atakayepata ujumbe huu kama mchungaji alivyotufundisha. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri ambayo tumeyapata katika Christmas ya leo. Imekuwa ni ya tofauti na Christmas nyingine kutokana na matukio yalivyotokea. Kila tukio lina aina yake na hili nalo limekuwa la aina yake. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Adam Miseso, natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa mchungaji Romanus Njovu. Tunapatikana Bagamoyo, Kigongoni. Tunamshukuru Mungu sana kwa ibada nzuri ya tarehe 25 mwezi wa 12 2020. Tulikuwa na ibada nzuri sana ambayo mchungaji kiongozi au mwangalizi wetu wa section ya Bagamoyo Mlandizi alikuwa katika neno ambalo alikuwa anatuhudumia siku ya leo. Tumepata neno zuri sana ambalo kiukweli nimejisikia faraja kwa Yesu tena kuzaliwa ndani ya moyo wangu, kuzaliwa tena katika kanisa letu, lakini pia kuzaliwa katika section, kwa sababu tuna maono makubwa sana kwenye section, hasa mchungaji wetu kiongozi ambaye pia ni mwangalizi ana maono makubwa sana katika section hii ya Bagamoyo Mlandizi, ni section changa kabisa. Kwa hiyo katika mwaka huu 2020 na Christmas hii ya mwaka huu, tumemwona Mungu katika maeneo makubwa sana. Bwana akitenda. Kwanza ametoka wazima tangu Christmas iliyopita ya mwaka uliopita mpaka Christmas ya mwaka huu tena tumekuwa wazima, mbali na changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tukikutana nazo kama wanadamu, magonjwa, hasa gonjwa hili la COVID-19, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kuwa wa rehema sana kwetu, ametulinda, ametubariki na tumekuwa wote salama na wazima. Kwa hiyo nawe pia nikutakie heri ya Christmas, lakini pia heri ya mwaka mpya ambayo Tunaenda kuhitimisha kwenye wiki inayokuja mwaka mpya. Kwa hiyo Mungu aendelee kukubariki sana, lakini karibu sana katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa TAG Kigongoni. Tuna ibada nzuri na za kumpendeza Mungu. Kwa hiyo karibu sana, kuna vijana, kuna wamama, kuna wababa, kuna watoto, kila mtu yupo hapa. Kwa hiyo karibu sana kanisani kwetu kwa ibada zote ambazo zitakazoendelea. Mungu akubariki sana.